Mbingu na nchi na amenijalia neema kuwepo katika viwanja hivi vya hapa nyumbani kwangu. Awali ya yote niwashukuru wananchi wote wa kata ya Nyakitonto kwa umoja wenu. Mungu awabariki sana. Nitakuwa na maneno machache kulingana na wakati. Niwashukuru sana watumishi wa Mungu wa kata ya Nyakitonto, wamekuwa wakiniombea sana kulingana na changamoto zilizokuwepo, lakini nimeona Mungu akinilinda na kunitunza, kunipigania kwa muda wa miaka 5. Kilichosababisha niwaite ndugu zangu wananchi, nimewaita kwa sababu Mungu amenilinda miaka 5, lakini pia amenipa kushirikiana na ninyi vizuri sana mpaka namaliza miaka 5 kwenye utawala wangu. Sijawahi kumfunga mtu, kumwonea mtu, kumnyanyasa mtu kwenye mamlaka niliyopewa, na sikuwahi kudhulumu mtu wa aina yoyote. Namshukuru Mungu amenisaidia kwa hali hiyo mpaka namaliza salama. Naomba niseme machache. Wakati naingia kwenye kata ya Nyakitonto nimeukuta kuna geti pale kaande, nimekuta kama kuna ujenzi, kuna michango inasumbua kupindukia, lakini namshukuru Mungu. Kwa muda wa miaka 5 Mungu amenijalia nikiwa nasema kwenye baraza letu la halmashauri yetu na mashahidi waheshimiwa madiwani, nimepata zaidi ya bilioni 3.7 ambazo miradi hii imefanyika kwenye eneo hili. Naomba niwahakikishie ndugu zangu wananchi, hamjakosea kama alivyosema. Nimekuwa pia mwenyekiti, katibu wa madiwani wote kwa muda wa miaka 5 tukishirikiana ndugu zangu hawa vizuri sana. Kwa hiyo naomba kidogo niseme kwamba nimekuwa nikipokea pesa za serikali. Mara ya kwanza nimepata pesa za godown shilingi milioni 970 na hakuna mwananchi aliyechangia hata shilingi moja, tukamaliza mradi. Lakini jambo la pili, nilipokea mradi wa madarasa 14 milioni 280, hakuna mwananchi aliyosumbuliwa, tulimaliza madarasa bila usumbufu. Lakini namba tatu, nilipokea milioni 62 kwa matundu 12 ya vyoo na madarasa mawili. Namshukuru Mungu, hapo wananchi walichangia asilimia kama 3 tu, kwa sababu kila mwananchi alichangia shilingi 1,600. Matundu 12 ya vyoo shilingi 1,000 na madarasa mawili yenye vioo shilingi 600, na hakuna aliyesumbuliwa hata mmoja. Lakini pia soko la Nyakitonto, kwa wasiojua, soko la Nyakitonto limejengwa, tulijenga kule chini, tulipokea jumla shilingi bilioni 1 na milioni 200, ikiwa wafadhili wametoa milioni 970, lakini pia halmashauri yetu kwa kupitia mkurugenzi tulipata shilingi milioni 300 na hatimaye soko lile limebaki kumalizia tu. Tuna umeme, tuna maji, tuna kila kitu pale. Lakini pia namshukuru Mungu nilipata maji ya Mgombe, ambayo maji yale yalikuwa changamoto kubwa. Yale wakati naingia mzee wangu, maana ameendelea kwenye chama cha NCCR Mageuzi, mzee wetu Mshita, Filipo Mshita, mheshimiwa diwani aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri, alikataa mradi huu usifanyike Mgombe. Lakini niliwaambia na Mgombe, mkinipa ridhaa na uhakika ule mradi utakamilika, na umeshakamilika, wana Mgombe wanakunywa maji. Lakini pia Mkesha tulipata maji, na Mkesha ilikuwa ni ofa kwa sababu hatukuwa kwenye ratiba. Baada ya migogoro kati ya wenyeviti wangu wakatoa fursa, ikaonekana Mkesha sasa na sisi tupate maji. Lakini leo imekuja kwa sababu ilionekana mimi na Bwana Mbote tulikuwa waanzilishi wa World Vision kwenye kata hii, kata ya Nyakitonto pamoja na Nyamnyusi, wote tumeshirikiana pamoja. Kwa hiyo maji yalikamilika. Jambo la sita, jambo la saba, la sita ni ukarabati wa wodi. Nilipata zaidi ya shilingi milioni 63 kwenye ukarabati wa wodi na hatimaye wodi zilikamilika. Lakini pia kwa kwenda haraka, vifaa tiba nimepokea shilingi milioni 100 kwa ajili ya vifaa tiba na nilisimamia hiyo kazi ikaisha vizuri pale kituo cha afya bila shida yoyote. Lakini pia nilipata matundu sita kwa milioni 86 kwenye ujenzi wa shule ya sekondari ambayo nafikiri kwa sasa watakuwa wanaendelea kurekebisha. Lakini pia nilipata Milioni 66 kwa ajili ya umaliziaji wa maabara. Maabara mnakumbuka ile maabara tuliijenga kwa mchango wa shilingi 1000 moja. Wananchi mnakumbuka, haikuisha, ila mwaka jana nilipata milioni 66 kwa ajili ya kumalizia madarasa yale mawili hasa ya maabara. Maana moja Mgombe walikuwa wameshamaliza wao. Tuwapongeze sana Mgombe kwa kweli, walitoa ushirikiano mkubwa sana. Iko maeneo ya Ruhunga nilipokea shilingi milioni 603. Nilizisimamia kwa dhati sana. Hakuna mwananchi niliyemsumbua. Wengine hata hawajafika waoni, wanazaa kwa barabarani tu. Kwa wananchi hawakuteseka wala kuhangaika. Nilivyoahidi kwamba sitawasumbua, tutafanya kazi kwa kushirikishana, basi nilisimamia vizuri. Jengo lile la milioni 603 limeisha bila usumbufu wa aina yoyote. Lakini pia tulipokea mradi ambao ulikuja kama muujiza, sikuomba, niseme ukweli. Ule mradi alipita makamu wa rais, tukamwambia hatuna maji eneo la Nyakitonto. Aliyeutoa ni makamu wa rais. Lakini kwenye utawala wangu lazima niseme asante Mungu, kwa sababu makamu wa rais alipotoa maji tumesimamia na kazi inafanyaje, imekamilika. Kwa hiyo ni kila sababu ya kumshukuru Mungu, lakini pia makamu wa rais aliyekuja kutembelea. Lakini pia tumepokea pesa kutoka kwa wafadhili na watu walitaka kuumia. Mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na OCD wakasema mtangazeni Nzababa, tunamfahamu huyu kijana hana shida. Lakini hiyo yote ni nguvu ya wananchi wa wapi? Wa Nyakitonto, kata ya Nyakitonto. Waliungana maelfu kwa maelfu kuhakikisha tunatangazwa. Maeneo mengine walizulumiwa, hatuma kabisa. Kwa ni waombe wananchi mtulie, hatutashiriki uchaguzi kama hawataweka reform, hawataweka marekebisho ya sheria za uchaguzi. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu anafahamu kwamba sisi Chadema hatuna mchezo, tuko vizuri, hatumuonei mtu, tunawapenda watu, lakini tunatangaza amani. Kwa ndugu zangu, nichukue muda huu kuwaambia kwamba chama chetu hakiko tayari kuingia kwenye uchaguzi gizani. Kama taa itawaka kama hii hapa, tuko tayari muda wote, na ushindi tulishashinda. Watu babaishi sisi, tunasema vitu ambavyo ni trivial, ambavyo sio vya kubabaisha. Kwa naamini wakiruhusu mfumo bora, sisi tutakuwa tumeshashinda. Baada ya kusema hayo chache, naomba Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Jamani, makofi makofi jamani. Asante sana, tunakushukuru mheshimiwa kwa hotuba. Hiyo ni sindikiza na mheshimiwa diwani wakati wakipongezana na diwani mwenzake. Unaweza ukapiga sebede kwa muda mfupi.